Siku ya jana tuliweza kushuhudia uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba ukimalizika kwa Murtaza Mangungu kuendelea kukitetea kiti chake kwa baada ya kupata kura 1311. Lakini kauli kubwa ambayo iliwaibua hadharani viongozi na wadau wa soka ni kauli ya Cesar Lobi Manzoki aliyoitoa dhidi ya Young Africans. Kwanza aliweza kusema kitu cha kwanza alichoweza kuzungumza ni yeye matamanio yake kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo amekuja kuomba baraka za wapenzi wanachama na wekundu wa Msimbazi waweze kumtakia baraka ili huko alipo aweze kufanya vizuri, lakini baadaye akiamini kwamba atakuja kufanya vizuri. Jambo la pili alilozungumza ni kuhusiana na ishu ya manyoka nyoka, akisema kwamba yeye hawezi akacheza klabu ya manyoka nyoka, akimaanisha Young Africans. Sasa kata hili iliweza kuibua wadau mbalimbali wa michezo, kwanza wakidai ni kutokuwa na professionalism ya kwenye mpira wa miguu. Na mchezaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele baadaye aliweza kuja juu na kumwandikia ujumbe mzito ama anasema kumcharua. Kwanza akisema kama unataka baraka tafuta Congo kule AS Vita kama ulifanya vizuri na sio hapa Tanzania. Ni kauli yake Fiston Mayele ambayo ameitoa dhidi ya Cesar Lobi Manzoki kuhusiana na kile alichokiita kuomba baraka kwa Watanzania pamoja na wapenzi, mashabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi ili basi huko China alipo aweze kufanya vizuri. Ikumbukwe Manzoki aliletwa na uongozi wa Simba ikiwa ni ajenda ya kampeni ili wanaoomba nafasi hiyo waweze kupata tena ridhaa ya kuchaguliwa upya, na alifika nchini Tanzania ilikuwa ni mapema siku ya Jumamosi, na jioni alionekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishangilia Simba dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya, ambapo Simba ilibuka na ushindi wa goli 1-0.